Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameashiria neema na kibali usiku wa leo. Kipindi kilichopita tuliendelea na kujifunza miongoni mwa sababu zinazosababisha migogoro ndani ya familia nyingi duniani. Ndani ya familia nyingi duniani tulisema moja ya sababu inayosababisha migogoro kwenye familia ni kutokuwa na maombi ndani ya familia. Tulisoma maandiko kutoka kile kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Tulijifunza pale kwamba lolote utakaloliomba mbele za Mungu, hakika Mungu atajibu, atajibu kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu. Mahitaji na uhitaji wa ndoa zetu vyote vinatoka kwa Mungu. Mungu ndiye mtoaji na Mungu ndiye anayeweza kutupa, na tusipomwambia Mungu juu ya ndoa zetu ni hatari sana, ni hatari sana. Ndoa zetu zinaweza kuzama kwenye dimbwi la maji. Lakini leo ndugu zangu, natamani tuiangalie sababu ya pili inayosababisha migogoro ndani ya ndoa nyingi duniani. Sababu ya pili ni kutokuwa na uaminifu ndani ya ndoa au ndani ya familia. Imekuwa ni changamoto kubwa sana wanafamilia au wanandoa kutokuwa na tabia ya uaminifu, iwe ni kwa upande wa baba, iwe ni kwa upande wa mama. Kote imekuwa ni changamoto, kote imekuwa ni changamoto. Ndugu zangu wanandoa, wanafamilia, lazima uelewe kwamba uaminifu ni silaha kubwa wa kuijenga familia au kuijenga ndoa yako iweze kuwa salama, lakini uaminifu unavyokosekana ni hatari. Kwa mfano, unakuta baba hajawa mwaminifu kwa mke wake, baba hajawa mwaminifu kwa mke wake, hasa kwa upande wa kipato. Kipato ambacho baba anakipata hakiweki bayana kwenye familia, hakiweki bayana kwenye familia. Kumbe kile kipato ambacho anakipata anakitumia kwa mahitaji mengine, anakitumia kwa matumizi mengine. Kama vile wakati mwingine kipato ambacho hakisemwi ndani ya familia, unakuta mwanaume anakwenda kuhonga, unakuta mwanaume anakwenda kulisha malaya, unakuta mwanaume anapeleka sehemu ambako siko, kitu ambacho mwisho wa siku kinakuja kuharibu familia au ndoa. Na ikishafika wakati mama akagundua kwamba mume wangu sio mwaminifu kwenye kipato chake, ndipo mwanzo wa mgogoro unapoanza kutokea. Akina baba unayenisikiliza siku ya leo, hebu kuwa mwaminifu kwa familia yako, maana unaitesa familia, unaitesa ndoa yako kwa sababu ya kuto kusema ukweli ndani ya familia. Wakati mwingine akina baba michepuko imekuwa ni mingi, unajificha kwa mke wako, unashindwa kumwambia ukweli mke wako. Mara nyingi umekuwa unachelewa kurudi nyumbani ukisingizia ya kwamba unachelewa kazini, shughuli nyingi kazini, na wakati mwingine umekuwa hubainishi muda wa kutoka kazini. Kila siku umekuwa ukisema tunachelewa, tuko kazini, na usemi ukweli kwamba kazini unatoka saa ngapi. Muda unaotoka kazini unakuta mara nyingi unawahi, lakini unakwenda sehemu nyingine ambayo sio. Unakwenda kwenye sehemu za starehe, unaenda kula na kunywa huko, unasahau pengine hata watoto wako wakashindwa kula na kunywa kama wewe unavyofanya kwenye mahoteli, na unakula na watu wengine ukiwa umesahau nyumbani. Sasa inapofika mahali familia inagundua kwamba baba anatunyonya kwenye familia hii, ndipo mwanzo wa mgogoro unapoanza. Sambamba na mwanamke, sambamba na mwanamke. Wako baadhi ya wanawake ambao sio waaminifu kwa waume zao, sio waaminifu kwa waume zao, na mara pengine waume zao wamekuwa wakiwapa pesa, wakiwapa mahitaji kwa ajili ya kutunza familia. Kinashangaa yale mahitaji hawatunzi familia, bali zile fedha wanaficha kwa ajili ya matumizi mengine. Wakati mwingine akina mama wamekuwa wakichukua zile fedha kwa ajili ya kuonga kwa wanaume wengine. Mwanaume anapambana, anatafuta, lakini mwisho wa siku unakuta pesa ile haitumiki kwa mahitaji halali ya familia.
Inavyofika wakati mwanaume anagundua, ndipo changamoto inapoanza kutokea, ndipo ndoa nyingi zinapoanza kuvunjika, ndipo ndoa nyingi zinapoanza kupalangana. Ndoa nyingi duniani zimeparanganyika ni kwa sababu ya kukosa uaminifu ndani ya ndoa zao. Ndugu zangu wanandoa, wanafamilia, ili familia yako iweze kusimama ni lazima uaminifu uwepo. Kuwa mwaminifu kwa mke wako, kuwa mwaminifu kwa mume wako. Ulichagua wewe mwenyewe, hakuna mtu ambaye alikulazimisha. Na wakati mwingine ulikuwa na akili timamu, lakini imefika wakati unamgeuka mwenzako. Hujawa mwaminifu kwa mke wako, hujawa mwaminifu kwa mume wako. Nini shida? Nini shida? Inafika wakati mwingine tunatesa watoto. Watoto wanaanza kuteseka kwa sababu ya ujinga wa mama na ujinga wa baba. Ndugu yangu unayenisikiliza, ikiwa una mchepuko, ikiwa una malaya sehemu, hebu kuanzia leo achana nao, kwa sababu hao ndio watakaosababisha ndoa yako iingie kwenye machungu, familia yako iingie kwenye machungu pasipo sababu, kwa sababu ya huyo mwanamke ambaye unamhudumia, kwa sababu ya huyo mwanaume unayemhudumia kupitia hela za mume wako. Achana nayo. Wahenga wanasema siku ya mwizi ni 40. 40 yako inakuja kama hutaki kubadilika. Siku yako ya kukamatwa iko njiani inakuja. Kwa jambo la msingi ni kugeuka, kumgeukia Mungu, kumrudia Mungu. Usimame imara na ndoa yako. Usimame imara na ndoa yako, ulee watoto wako, usomeshe watoto wako, mlee mke wako, mlee mume wako. Mwisho wa siku magonjwa yanatawala kwenye familia. Unaleta kaswende kwenye familia, unaleta ukimwi kwenye familia kwa sababu ya ujinga. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, ambao mmeiacha njia iliyo njema, mmekimbilia njia ya shetani, mrudieni Mungu, mheshimuni Mungu, mwogopeni Mungu. Mungu alileta ndoa kwa makusudi. Mungu kuleta ndoa alikuwa na makusudi makubwa. Inavyofika wakati unaharibu agano la kimungu, na lazima ujue adhabu ipo. Kuna kunyoshwa siku moja. Ninakuombea wewe mama, wewe baba ulioko kwenye ndoa, kwenye familia, simama na msimamo. Simama na msimamo mmoja ili kusudi uijenge familia yako, familia yenye afya, familia yenye akili. Tuombe. Mfalme wa amani, mwaminifu, mwenye nguvu, ninakuja mbele zako majira haya na masaa kama haya. Baba, ninajiachia mikononi mwako Bwana, ninazikabidhi ndoa Bwana dunia nzima. Baba, zikasimame katika msimamo ulio wa kweli na haki. Baba, uaminifu kawe kwenye ndoa Bwana, uaminifu kawe kwenye familia, mfalme wa amani. Ninakwenda kinyume na kila madhabahu za kipepo za kichawi zenye kuendesha fahamu za watu na akili za watu, ili ziende kinyume na familia, ili ziende nje ya familia, ziende nje ya familia. Ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kuwaacha wanandoa hawa. Nami Mungu nipe kibali, nijalie neema na afya, nijalie ufahamu na akili. E Bwana majeshi, ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha wajoli wako. Kwa damu yako Yesu Kristo aliye hai, nikiomba na kushukuru,